Nimesikia mmoja wenu amesema mumekuwa na bibi, bibi ametoroka. Kwa sababu kama mimi ni bibi ya mtu, tuseme ni Riggy G, anakunywa, anakuja analala chini ya kitanda, amechoma mabetri haifanyi kazi, transformer zimeisha. Kweli unafikiria mimi nitarudi kwetu? Na kwa hivyo vijana wangu sikizeni, kama mimi ni mama na mimi nasema ni mama yenu na ninawapenda vile mlivyo, lakini hii mambo ya matransformer zimechomeka, hakuna ukija nyumbani umekunywa pesa yote, watoto hawana nguo, watoto hawana fees, mama watatoroka. Na ndio nikasema nitasukumana na nyinyi mpaka muwe baba wazuri. Na mimi nikiwaangalia, mimi naona mnabadilika. Tumesema tuanze kushirikiana, tuone hii mambo yote tumeangamiza. Mama, mtanisaidia? Mtanisaidia? Ninaona mama hapa. Muko? Mtanisaidia? Tumalize hii pombe. Nasikia kwingine wanaenda wakisema huyu mama anataka watu wafunge biashara. Wacha biashara hizo zifungwe, watu wafanye kazi ingine. Hii biashara ya kuua watoto wetu waache. Ukitaka kutengeneza boma, kuna boma ya wanaume na wanaume. Area hii mumesikia hiyo maneno? Mlisikia vile watu wanatoka Ulaya wanakuja kutuambia ati watu wanaume waoe wanaume, wanawake waoe wanaume, wanawake waoe wanawake, wanaume waone wanaume. Nyinyi mnakubali hiyo maneno? And we are saying, we are not shy to say that LGBTQ in Africa is a non-issue, as we are not interested. We have better things to think about. We have better work to do. Na sisi tunataka Afrika ijae na watu, kwa sababu kama tunaambiwa mvulana aoe mvulana, watazaa nini? Mama akioa mama watazaa nini? Si ni kuangamiza Afrika? Lazima muangalie na mjue kitu gani ambayo kinaweza kututajirisha, ni ingine ni gani inaweza kutuangamiza. Our efforts to combat drugs and substance abuse have borne fruits as post of my screening initiative conducted across the various regions in Konoin. We identified 37 young men ready for rehabilitation. In Sotik, there were 56 who have agreed. We have Chepalungu, 72, Bomet East, 41, Bomet Central, 41. These numbers, those who they speak of the volume of the people or the density of the problem we are having. I understand 22% prevalence of abuse of drugs. That is very bad. And if we don't do something, this very county, my dear governor, we will have a big problem. But I believe that now with this facility here and other efforts we are making in community rehabilitation, things are going to change.